Mtoto anayekadiriwa kuwa na umri wa siku 2 ameokolewa kwenye shimo la choo maeneo ya kanisa la Katandala, nyumba ya Maria Mtakatifu Malkia wa Afrika MMA, kata ya Katandala, manispaa ya Sumbawanga iliyopo mkoani Rukwa. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoani Rukwa, Gervas Fungamali, amesema tukio hilo limetokea usiku wa kuamkia tarehe 31 Januari 2023. Aidha, amesema walipokea tukio la mtoto huyo kusikika akilia ndani ya shimo la choo. Walifika eneo la tukio na kuanza maokozi mara moja. Walifanikiwa kumtoa mtoto huyo akiwa mzima licha ya kukaa siku 2 ndani ya shimo hilo. Kamanda huyo ametoa wito kwa wakazi wa mkoa wa Rukwa na Tanzania kwa ujumla kuacha tabia ya kuwatupa watoto hata kama wana maisha magumu. Ni bora wawapeleke katika vituo vya kulelea watoto yatima, maana wanaweza katupa watoto ambao ni taifa la kesho, rais, mwanasheria au mkuu yeyote wa nchi. Kwa undani wa taarifa zaidi, kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji Gervas Fungamali atatujuza zaidi. Mimi naitwa Berikizinga, Ndingala FM.
Sisi kama jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Rukwa tuliondoka kituoni mnamo majira ya saa 8 na dakika 51 kufika maeneo ya Katandala A ambako ndiko hilo tukio lilikuwepo. Tukio hilo lilikuwa ni ndani ya nyumba ya kulelea watoto yatima ambayo inamilikiwa na hao masista. Tulipofika pale, askari wetu mahiri kabisa wakiwa na vifaa waliingia katika lile, walivunja lile shimo la choo na kukuta ndani kuna mtoto mchanga ambaye mtoto huyo inaonekana kwamba alitupwa ni usiku kwa tarehe 31 mwezi wa kwanza 2023, na leo ambapo sisi tulipata taarifa na kufika eneo la tukio ni tarehe 1 mwezi wa pili 2022. Kwa hiyo unaweza tu ukaona kwamba mtoto yule amekaa takriban siku nzima kwenye lile shimo. Tunamshukuru Mungu ambaye inaonekana mtoto huyu alikuwa na maisha marefu kidogo, ndio maana mpaka leo tumeweza kumuokoa akiwa hai. Kwa maana jeshi letu na vijana wetu, askari wetu walifika pale wakafanya jitihada wakamtoa mtoto yule mchanga akiwa hai. Kwa hiyo baada tu ya tukio hilo kumtoa akiwa hai, basi tulikabidhi pale. Bahati nzuri pale eneo lile kwenye kile kituo cha kulelea watoto yatima kuna hospitali pale ndani na madaktari wao. Kwa hiyo tuliwakabidhi pale ili taratibu nyingine sasa za kuokoa maisha na taratibu nyingine za kitabibu ziweze kuendelea. Kwa hili ni ambalo tukio ambalo kwa kweli mimi kama kamanda zimamoto mkoa wa Rukwa kwa kweli linasikitisha sana. Kama mama umebeba mimba miezi 9 na Mungu anakujalia mtoto unajifungua, then tena unakumbwa na akili hiyo ya kishetani na kumtupa mtoto wakati hali kuna watu ambao wanahangaika usiku na mchana kutafuta watoto. Lakini tukio hili kwa kweli mimi binafsi limenisikitisha sana. Kwa hiyo nitoe wito, lakini pia ni shauri tu kwa ndugu zetu akina mama kwamba kwa kufanya matukio kama haya, sababu kwanza yule mtoto hatujui kwamba kesho labda angeweza kuwa labda yeye ni rais wa nchi yetu, ama angeweza kuwa labda ni waziri, ama angeweza kuwa makamu wa rais, ama angeweza kuwa ni daktari, ama angeweza kuwa mbunge, ama kwa mtu yote ambaye angeweza kusaidia katika jamii yetu. Kwa hiyo kifupi, hiyo ndio tukio ambalo lililotokea, na tunashukuru kweli vijana wetu wamejitahidi kufika kwa wakati na kuokoa uhai wa kiumbe yule. Kwa taarifa ambazo tumezipata pale eneo la tukio kwa wale masista, inaonekana kwamba hilo tukio limetendwa na mfanyakazi wao wa pale pale ndani. Inaonekana pale kuna binti, kuna dada pale alikuwa na hali ya ujauzito. Kwa hiyo inaonekana kwamba kuna mtu wa pale pale ndani ndio ametenda, kwa sababu pale ndani ukiangalia tu jiografia pale pale kuna fence. Mtu wa nje kwa haiwezekani atoke mbali, atoke nje aingie mle ndani na kutenda hicho kitendo kwamba anajifunga mtoto na mchukua mtupa kwenye shimo la choo. Kwa hiyo pale ni moja kwa moja kwamba ni mtu wa mle ndani. Lakini hili sasa tunaomba sasa tuachie jeshi wenzetu jeshi la polisi, wao wataendelea nalo, kwa sababu sisi jeshi la zimamoto na uokoaji jukumu letu sisi ni kuokoa maisha. Kama kuna element yoyote ile ya jinai, basi hiyo sasa ni jukumu la jeshi la polisi.